Wanariadha wa mbio za matembezi wale wa timu ya mita 10,000 kwa wanaume na pia wa mbio fupi ndio walikuwa wa kwanza kuwasili katika kambi ya mazoezi ya mbio za dunia kule Kasarani. Walianza mazoezi rasmi hii leo huku wakufunzi wakitarajia wanariadha wote kuwasili wikendi hii.
Hawa wachezaji walikuwa na wakufunzi tofauti tofauti, na mtu alikuwa akifanya kazi yake kwa njia yake na waliweza kuqualify. Kwa hivyo lazima nishirikiane na hawa, nishirikiane na wale wakufunzi wengine, nijue ni program gani ambao walikuwa nayo nao pamoja.
Katika mashindano hayo ya awamu ya 13, Kenya itakuwa inashiriki katika mbio fupi ya mita 400, kuruka viunzi na pia kupokezana vijiti kwa kitengo cha wanaume.
Tuna haki kama vile Mureta alikuwa amekimbia Nairobi, akipata watu wa kumfukuza ama kufukuzana nao, anaweza kufanya hata vizuri kushinda vile alifanya Nairobi.
Kenya itakuwa inatetea mataji 4 katika mashindano hayo ya dunia, na baada ya matokeo mema katika mbio za bara na za Jumuiya ya Madola mwaka jana, wengi wanatarajia kuwa idadi ya nishani zitaongezeka kule Korea Kusini. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.